MAKUBWA yameweza kutanda baada tu ya Lexy kuweza kufukuza mamake mzazi Amelia na ankoli yake. Kwa kweli ni huruma mkubwa sana ambao umetanda. Mama huyu amelia huku akisema kwamba unanifanyia nini hii. Kwa kweli ni huruma ambayo hata mimi naacha nikilia. Kitazama jinsi na namna kwa kweli Lexy ameweza kufukuza mamake mzazi, ni dhihirisho zaidi kwamba Lexy ni mnyama na sijui nini kimeweza kumuingia. Lexy hakuwa hivi. Lexy hakuwa mbaya. Lexy alikuwa mnyenyekevu ambaye alijua kujali kila mtu, lakini amepata pesa, mali, amekuwa mkali, ameanza kufanya madharau hata kwa mamake mzazi ambaye alimzaa. Mbali na hapo, anafanyia madharau hadi mzee Moses Jabulani, ankoli yake ambaye alihakikisha Lexy amepata mali yote, ankoli ambaye aliweza kurithi kila kitu na kuhakikisha kwamba ameziweka salama na kuzilinda wakati alifahamu huenda Lexy yuko hai. Na alipomkabidhi Lexy, kwa kweli Lexy alifurahia zaidi na kushukuru ankoli yake, lakini sasa hivi Lexy anaonyesha madharau ankoli yake. Hii ni mojawapo ya zile ambazo kwa kweli zinazidi kuonyesha hisia kubwa miongoni mwa wale ambao ni viewers. Viewers wamebaki wakizidi kutokwa na machozi wakiamini kwamba Lexy kwa kweli huenda ameweza kudanganywa na mtu fulani. Zidi kufuatilia makala haya, fahamu kuzidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe. Kumbuka wewe usipobonyeza alama nyekundu ya subscribe utazidi kukosa utamu na uondo zaidi. Fahamu bila wewe basi hatuwezi kwenda mbali, na wewe ndiye ambaye uko hapa kufanya tuzidi kusonga, na subscribe yako itazidi kusaidia channel hii kuzidi kusonga mbali.